Yes, mambo vipi mabingwa ndani ya PenyenyeViwanjani, you are Penyenye guys back. Karibu sana, karibu tena zaidi na karibu ndani ya PenyenyeViwanjani. Siku ya 4 mwezi Januari mwaka 2026, je, PenyenyeViwanjani zinasemaje? Tuanze na klabu ya Chelsea na ni kwamba klabu ya Chelsea inalenga kutoa kima cha pauni milioni 130 kwa mchezaji raia wa Uingereza mwenye umri wa miaka 23 Morgan Rogers na ambaye sasa hivi anakipiga na klabu ya Aston Villa. Morgan msimu huu ameweza kushiriki mechi 20 akiwa amevalia jezi ya Aston Villa na kuweza kucheka na wavu mara 7 huku akizalisha ama zile assist mara 4. Na hivyo Chelsea wanasema kwamba watatoa kima cha pauni milioni 130 ili kuweza kuimarisha safu yao ya kati. Mchezaji huyu ako worth kiwango hicho au hapa Chelsea wanagongwa bei kama tunavyosema, au hata pia na wao wanakubali kulipa fedha za juu zaidi? Hebu sema, is Morgan Rogers worth 130 million pounds? Mwingereza huyu umri wake ni miaka 23. Itakuwaje? Hata hivyo, Chelsea bado wanamsaka mchezaji wa safu ya kati wa timu ya Newcastle, Sandro Tonali. Raia huyu wa Italia ni mmoja wa wachezaji na ambao wanawindwa na klabu ya Chelsea. Chelsea inajaribu kuimarisha safu yake ya kati, kujaribu kuangalia itakuwa kwaje katika kuimarisha kuweza kuleta ushirikiano kati ya Caicedo, Enzo Fernandez pamoja na wengineo. Na hivyo Sandro Tonali ni mojawapo ya majina na ambaye ametajwa katika dirisha hili la uhamisho la mwezi Januari kuelekea katika klabu ya Chelsea. Itakuwaje? Newcastle atamwachilia Sandro Tonali? Tunasubiri tuone. Vivyo hivyo Newcastle amekataa kumwachilia mchezaji Joelinton. Joelinton ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanawindwa na vilabu vya Saudi, lakini Newcastle amesema hata mje na pesa ngapi, Joelinton haachiliwi. Wanasema Joelinton ni mmoja kati ya wachezaji na ambao wanategemewa sana, na hivyo katika kuimarisha kikosi, kupangapanga mambo, Joelinton ni mmoja wao, na hivyo Joelinton haachiliwi. Vilabu vya Saudi vimeambiwa tafadhali angalia kwingineko. Haya, klabu ya Manchester City bado hawajazungumza, lakini tayari klabu ya Real de Madrid imeonyesha nia ya kutaka mchezaji wa Manchester City Rodri. Huyu ni mchezaji na ambaye anagaragaza dimba katika safu ya kati. Hata hivyo, Madrid wanasema kwamba wanamhitaji Rodri katika muda wa miezi 12 ya mwisho ya mkataba wake. Kwa nini? Inasemekana kwamba kipindi hicho huenda Rodri akapatikana kwa bei rahisi au hata bure bilashi. Hili ni mojawapo ya mipango na ambayo Madrid wamekuwa wakifanya hivi majuzi kuhakikisha kwamba wanawapata wachezaji wa haiba ya juu bure bilashi au ama hata kwa ada kidogo tu. Mfano katika sentensi walivyofanya katika Kylian Mbappe Lottin, Trent Alexander-Arnold, yani kuhakikisha kwamba wanawapata wachezaji wazuri lakini kwa ada ya chini. Ndiposa wanamgoja Rodri hadi mkataba wake utakaposalia miezi 12 ili waweze kuweka ofa ya kuweza kumsajili. Itakuwaje? Ni vyema basi Manchester City kumwachilia Rodri kuelekea klabu ya Real de Madrid? Ndio baadhi ya mambo. Na Kobbie Mainoo, huyu ni mchezaji wa safu ya kati wa timu ya Manchester City. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanawindwa na klabu ya Napoli. Napoli wamesema kwamba wanahitaji kuimarisha safu yao ya kati na wamemwangazia na kumwangalia Kobbie Mainoo kama mtu anayefaa. Lakini hata hivyo, ili kuweza kumsajili, Napoli wanakumbwa na tatizo la kifedha, na ili kuweza kumsajili mchezaji lazima waweze kumwachilia mchezaji mwingine mwenye haiba sawia au na ambaye atagharimu kiwango sawia na kile ambacho atatumia kuweza kumsajili Kobbie Mainoo. Na hivyo kutokana na hilo wanataka kumwachilia mchezaji Lao Lang na ambaye anamezoa mate na klabu ya Galatasaray. Hivyo huenda Lang akaondoka akaelekea Galatasaray ili kuweza kujenga pengo au kubuni pengo au mwanya utakaozibwa naye mchezaji Kobbie Mainoo. Hata hivyo, hili ni kwa wana Manchester. Na vile vile wapenzi wa kabumbu, je, ni sawa Manchester United kuweza kumwachilia Kobbie Mainoo au litakuwa ndio kosa la kwanza wanalifanya katika mwaka 2026? Watakuwa wanarejelea makosa aliyoyafanya kipindi walipomwachilia mchezaji Scott McTominay, au tayari kuna wachezaji wa kutosha? Kumbuka Manchester United imekuwa ikimuinda mchezaji Carlos Baleba na tayari klabu ya Brighton ilisema ni kima cha pauni milioni 100 ili kuweza kumwachilia Baleba, la sivyo wewe sahau. Iko vizuri kumwachilia Kobbie Mainoo kwa nia kwamba atapatikana Baleba. Na je, kulipa pauni kima cha pauni milioni 100 kwa Carlos Baleba ili hali yuko na Kobbie Mainoo, zinakuwa ni hisabati zinakaakaaje? Tueleze kwenye comment section.
Ndizo PenyenyeViwanjani aisee, moja kwa moja tayari tushaanza mwaka. Make sure kwamba una subscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, hapo inakuwa vizuri. Alafu kisha kwenye mitandao yote ya kijamii ni @IsaacWaihenya, na hivyo penyenye zitakuwa zinakujia kila siku ya wiki. Ni PenyenyeViwanjani. Your Penyenye guy is back. This is the year 2026. Tufanye mambo kwenye mitandao yote ya kijamii Isaac Waihenya. Thank you so much. Tubanane baadaye na penyenye zinginezo. Inakuaje? Jurgen Klopp anamezwa mate na klabu ya Liverpool. Hizo tubanane baadaye, nitakuwa nakujuza kivipi na kwa nini.